Naam, moja kwa moja basi ningependa tuingie kwenye mafunzo yetu hii leo, na kidogo tu nikifanya recap ya yale ambayo tuliweza kujifunza wakati uliopita. Tuligusia, tumemaliza vipengee vitano na haswa kipengee cha tano kilikuwa na points nyingi, na nakuruhusu kwamba kwa yule ambaye anasikiliza kwenye redio, kama una swali lolote, jambo lolote, feel free kutuma SMS yako, na wale ambao wanatizama kwenye YouTube pale, feel free pia kutuma swali lako, jambo lolote ambalo ungependa kuongezea pale tu kwenye comments chini ya video hii. Na make sure kwa wale ambao wanasikiliza redio, make sure umesubscribe kwenye YouTube channel hii ya Victor Mandala, subscribe pale, tuzidi kusemezana zaidi. Na kando na hayo pia tuzidi kusambaza ujumbe huu, na wakati wowote ule, kuna wakati labda hutapatikana wakati kama huu, na hivyo basi kama umesubscribe kwenye YouTube channel utaweza kupata labda summary ya yale ambayo tuliweza kujifunza usiku ama kwenye Saturday Night Live. Na usiku wa leo nikumbushe tu kwamba kuna mambo kadha wa kadha tulikuwa tunajifunza kuhusiana na siri za kuhakikisha kwamba ndoa yako imeweza kudumu, au wengine husema kwa Kiingereza kwamba Big Secrets in Marriage. Siri kuu ambazo katika ndoa kusaidia kwamba ndoa zetu ziweze kudumu. Na napoangalia pale tulijifunza vipengee kadha wa kadha, na ukikumbuka kwamba ndoa unapata kwamba of late watu wamekuwa wakitalakiana, watu wanaachana, yani unashindwa kwa nini mtu mmekaa na mke wako vizuri, wanauana tu, wanafika mahali wanatenda vitendo vya ajabu. Mwingine anaua mtu watoto, anaua pamoja na mke wake, ama anaua na mume wake pia, anabaki ama anajitia kitanzi pia mwenyewe. Kwa hivyo ni mambo ambayo kidogo si ya kuridhisha, lakini napoangazia pale kuna vipengee kadha wa kadha ambapo iwapo tazingatia vinaweza vikatusaidia vipengee hivi ili tuweze kusonga hatua moja baada ya nyingine katika ndoa zetu, ili tuweze kusonga mbele. Naam, tulijifunza pale siri ya kwanza ni kwamba tuweze kutambua kwamba kila mmoja ambaye unaoa ama unaolewa naye alizaliwa kitofauti, kwa hivyo ana weaknesses zake. Maana hakuna malaika ambaye unaoa, kwa hivyo ana udhaifu wake tu. Hayo basi tuliweza kujifunza, tukaingia kindani zaidi, sitaingia pale. Jambo la pili ni kwamba kila mmoja ambaye tunaoa ama kuolewa naye ako na dark history yake. Kuna maisha ambayo alipitia, kuna mambo ambayo kidogo ukiyajua huenda akakuchafua roho bure. Kwa hivyo basi kuna mambo tujue tu, hata ukiyasikia be prepared for it, maana usipokuwa ready utapigwa na butwa. Jambo la tatu, wacha tusiingie kindani, tuliingia kindani wakati uliopita. Jambo la tatu tukajifunza kwamba every marriage has its own challenges. Kila ndoa ina changamoto zake. Kuna wakati utafika mahali ndoa iko kwenye mlima, kuna wakati iko kwenye mteremko. Na nikakujuza vizuri kwamba kuhusiana na masuala haya ya ndoa, ambapo basi ikasema kwamba wanadamu tumechukuliwa kama chuma. Wakati Biblia inasema kwamba chuma hunoa chuma nyingine, kumaanisha kwamba mimi ni chuma, yule ambaye naoa ama naolewa naye ni chuma. Na ili to become one, lazima tufike mahali chuma mbili ili zikuwe moja, lazima zikuwe melted. Ndiposa basi ikishakuwa maji maji zinawekwa pamoja, alafu zikauke pamoja. Kwa hiyo basi nawe pia jua kwamba kila ndoa ina wakati wake wa kumelt, ina wakati wake wa kuchomwa. Kwa hiyo basi ukishafika hapo, bila shaka Mungu akusaidie tu uweze kutoka hapo ukiwa mshindi na ukiwa dhahabu, ukiwa zaidi vile ulivyokuwa, ukiwa na umuhimu zaidi, mkiwa mmeshikana zaidi, mkiwa mmependana zaidi ya vile ambavyo ulivyokuwa pale mbeleni. Kwa hiyo basi tukajifunza hayo, tuliingia kindani zaidi. Jambo la nne tukasema kwamba every marriage has different levels of success. Kwa hivyo usifike mahali ndoa yako kwa sababu ulioana mwaka same na yule mwingine, mmekaa kwa ndoa miaka 5, miaka 20, alafu anza kucompare. No comparison, especially upande wa ladies. Ukiambia mume wako, oh, angalia vile nani amejipanga, oh, hiyo ina mhurt bure. Please wachana mambo ya kucompare mume wako na yule mwingine. Wacha mambo ya kucompare mke wako na yule mwingine. Kila ndoa ina njia zake tu. Kwa hivyo tuachane nayo. Jambo la tano ambalo tulijifunza, siingii kindani ndio tusimalize muda mrefu pale. Jambo la tano ni kwamba to get married is declaring war. Unatangaza vita dhidi ya mambo kadha wa kadha. Tuliweza kujifunza kwa kirefu, labda nikigusia tu machache ni kuhusiana na ignorance, mambo ya ignorance. Tukaongea kuhusu prayerlessness, ni vita dhidi ya kutoomba, kwa sababu katika ndoa lazima uombe, la sivyo shetani atakuwahi. Kutosamehe, jua kwamba yule ambaye unamuoa ama unaolewa naye atakukosea si mara moja, si mara mbili, mara nyingi tu, lakini be ready to forgive in marriage. That is the way out. Jambo lingine ni kwamba kuna ile inaitwa third party influence.
Usiruhusu kwa ndoa yako kuwe na mtu watatu ambaye anaingilia kati yenu. Hata kama ni mzazi wako, semi kwamba asiingilie, lakini msije mkaruhusu kwamba afanye vitu ambavyo vitawatenganisha nyinyi. Mwachane, mwache kupendana, mwanze kufocus kwake. No. Kwa mfano nikakupatia mfano, kasema kwamba kuna watu kwa ndoa yao wanaamua ili wasifike mahali, maana mama kijana, mama mme alikuwa amezoea labda kusaidiwa na kijana wake. Kwa hivyo unapokuja kama dada ama unapomwoa wewe kama ndugu, utapata kwamba wazazi wake hawapati that support kutoka kwake. Kwa hivyo wanatend kuchukia. Kwa hivyo la kufanya, kuna ndoa moja walikuwa wamesema siri yao ni kwamba pesa za kutuma kwa wazazi, kama ni wazazi wa dada, ndugu ndiye anatuma. Kama ni wazazi wa ndugu, dada ndiye anatuma, ili wazazi wanajua hawa watu ni kitu kimoja, hakuna mtu ataingia kati yenu. Kwa hivyo ni siri tu. Kwa hivyo ni mengi tu ambayo tuliweza kujifunza pale, rudeness, laziness, disrespect na kadhalika. Hayo yote yafaa ung'ang'ane nayo, na vile vile pia be ready to fight to maintain your marriage zone. Kuwa tayari kupigana kuhakikisha kwamba hakuna mtu anayeingilia ndoa yenu. Hiyo ni recap, nimegusia tu kwa kifupi na tumejifunza in 2 sessions. Kwa hiyo basi be assured kwamba hatujaingia kindani zaidi, lakini make sure kama basi ulikosa any part of it, enda pale kwenye YouTube, tafuta Siri Kuu za Ndoa part 1, alafu Siri Kuu za Ndoa part 2 na Siri Kuu za Ndoa part 3. Make sure umeenda pale kwenye YouTube, ukiandika tu Victor Mandala Siri Kuu za Ndoa SNL part 1, utaipata pale kwenye YouTube, na vile vile ukisearch pale part 2 ama part 2B utazipata hizo zote. Mpaka kwa part 2B tuliongea kuhusiana mpaka na stages za ndoa. Kuna ndugu mmoja alipiga pale kaongea kuhusiana na stages za ndoa, natumai hizo tatu. Natumai basi sijui ndoa yake kwa stage gani, rebellion stage? Chunga. Anyway, ndio hayo. Enda pale na make sure kwa channel hiyo umesubscribe. Enda pale. Labda kwa wale ambao wanatazama video, hapa chini ya video kuna neno subscribe. Kwa hivyo una make sure ume click your subscribe. Ukisha click kuna kalama ka kengele kando, una click. Hiyo ni kuambia tu mtandao ikualert anytime tuna upload video mpya. Kwa hiyo basi make sure popote pale ulipo umesubscribe. Hata kama unasema niko na mulika mwizi, enda kesho kwenye cyber una subscribe pale, utakuwa alerted, unapata kwenye emails na zinakuelekeza wakati umeingia kwenye mtandao. Kwa hivyo popote pale ulipo, enda pale usubscribe kwa simu yako, kwa wherever. Na ukiambiwa sign in wakati umefinya subscribe, sign in na Gmail account yako, email account yako na sign in nayo, weka password, you are ready to go. Kwa hivyo basi Mungu akutende wema. Kwa hivyo unaweza rudi kwa zile za nyuma ujionee what went on kama ulipitwa. Lakini kwa sasa basi wacha tuingie katika kipengee cha 6. Kunywa maji kidogo, au sio? Naam. Naam, napoingia katika kipengee cha 6, mpendwa msikilizaji, natumai basi unazidi kunipata vema. Kipengee cha 6 kwa leo, wacha tugusie hivi, kinasema hivi: There is no perfect marriage. There is no ready-made marriage. Marriage is hard work. Volunteer yourself to work daily on it. Marriage is like a car that needs proper maintenance and proper service. If this is not done, it will break down somewhere, exposing the owner to danger or some unhealthy circumstances. Let us not be careless about our marriage. Kuna mtu mmoja alisema kwamba katika ndoa, hapo ndipo mahala ambapo mtu unapewa certificate kabla hujafanya mtihani. Certificate kabla uingie kwenye ndoa yenyewe. Unasema yes I do till death do us part, lakini hujui mwenzako, hujui kama kuna complications zozote ambazo hazijaamka. Mnaweza oana hivyo ukasikia ai, huyu anakuanga na ugonjwa hawezi zaa mtoto, na mmeoana. Unasikia huyu, huyu ndugu huyu anakuanga mgonjwa hawezi fanya kazi ya wanaume vizuri. Kwa hivyo anakuanga na shida. Kwa hivyo unaposikia hivyo, wacha nigusie hivyo, maana wakati mwingine naweka kwa YouTube anybody anaweza kaview mchana, lakini unaposikia hivyo natumai unanielewa. Haizi kafanya kazi ya kule real bedroom vizuri. Unaposikia hivyo na labda mshaoana ama unapomuona hujui. Anyway, hiyo sio nia peke yake ya ndoa, lakini Mungu akusaidie. Kwa hivyo huwa tunaingia katika ndoa kwa imani, but just by faith. Na hivyo basi unapoingia kwenye ndoa yafaa ujue jambo la kwanza ni kwamba there is no perfect marriage out there. Marriage inahitaji kazi.
Do you know, mtu kama vile tumetoa mfano pale wa gari. Unaponunua gari lazima kila wakati unalifanyia service, maybe after 5000 kilometers, maybe after 10,000 kilometers, whichever. Lakini after a number of kilometers wahitaji kufanya service, wahitaji kuongeza pressure kwa miguu. Hata kama miguu ni mpya, ukimaliza wiki mbili utapata, ukienda kupima utapata pressure imepungua. Kwa hivyo inahitaji maintenance, iangaliwe hivyo hivyo. Hilo ni gari. Hata mwendeshaji wa baiskeli anajua lazima maintenance inahitajika. Lakini mbona basi hapo tunafanya maintenance, lakini kwa ndoa tuna assume ni one time thing. Wakati ulioa, unameshaisikia wazee wenye mama anasema, "Hey, mzee niambiange ananipenda." Anamwambia, "Wewe, nilipokuambia nakupenda wakati wa tulifanya harusi iliishia hapo." Haikuishia hapo. You need to maintain your marriage. You need to make it, ikuwe na utamu fulani. Kwa mfano, wakati ambapo mliona kuna mbinu fulani ulijua za kufurahisha mke wako na kadhalika, hizo mbinu ni nzuri, zilikuwa za mfurahisha, lakini ukitumia the same mbinu ya kufurahisha mke wako kwa mwaka mmoja, miwili, mitatu, tano, 10, itambo. Ukitokea huko anajua chenye anataka kufanya, ana predict time, anakuja alafu atanihaga, you know. Na vile vile pia the way mnaenda kucheza game yenu nyinyi wawili, ukifanyia tu mbinu moja, you never grow. Mmebaki tu ile ile moja ile moja, na kwambia mmoja atachoka na mwingine ataboeka, atafika mahali anaweza kapredict anataka kufanya nini. Kwa hivyo ni vema kwa kufanyia kazi ndoa yako. Ni vipi? Ni kwa kule ambako unafika mahali you take Christian books about marriage, read them, zitakusaidia. Vitabu kuhusiana na ndoa, chukua vitabu ambavyo vinahusu, enda, kuna movies za Kikristo ambazo zinahusu ndoa, read them. Kuna zile maseminars za wanandoa, enda pale, kuna vitu utajifunza, usikie kutoka kwa mwingine. Labda kuna kitu ulikuwa unapitia, unaona hii ni shida, mme wangu ni ovyo, mke wangu ni bure tu, lakini unaposikia wengine yale wanapitia, mnaweza mkaweka notes pamoja na mkasaidia, mkaona oh, kumbe inakuwa hivi kwa sababu ya hii. Unajua, labda niruhusu tu nikupe ushuhuda huu. Kuna mama mmoja alifika mahali akawa anasumbua. Mume wake alikuwa hajaokoka na mama ameokoka, na wakawa wanasumbuana sana. Na siku moja akaenda kwa mchungaji akamwambia, "Pastor, mimi nimekupatia prayer request ya mume wangu sana, ya ndoa yangu sana. Mimi nimechoka, nataka kuachana na mume wangu." Oh, anakuja oh hivi na hivi, akacomplain. Pastor akamwambia, "Fanya hivi. Nataka kabla uende." Juu alikuwa anamwambia pastor, mimi nimetoka naenda. Na nakuja tu kwa nimeona tu nikwambie kabla niende. Na pastor akamwambia, kabla uende nataka unifanyie kitu kimoja. Enda kwa ndoa yako for the next like 2 days, enda. Siku mbili tu, niongeze siku zingine mbili. Pastor akamwambia, hutakufa kwa siku hizo mbili. Enda kwa ndoa yako. Mume wako akitokea kule, hata kama ni mlevi, akiingia kwa nyumba mkaribishe, usimtusi, usimwongeleshe vibaya, hata akikutusi usimrudishie. Then akiingia hivi, chukua kitambaa, umeweka maji kwa thermos, rudi weka kwa basin, chukua kitambaa safi warm, kamua hiyo kitambaa, mpanguze jasho, mpanguze vizuri, mwipe na kitambaa warm, alafu mkaribishe nyumbani. Kama amechoka sana, amelewa sana, mlishe chakula. Akamwambia siku mbili. Ikifanyika hivyo na baada ya vile alivyo, basi nimekuruhusu, fanya tu hivyo alafu uende. Mama akaangalia akasema, hiyo tu 2 days ni sawa. Akaona kama pastor ameniruhusu ni sawa. Mama alienda, mzee alipotokea kule, mama akawa anashindwa nini. Mama akaenda akamkaribisha mzee, anatukana vile yeye utukana ni mlevi. Mama akaenda akachukua maji warm, akamwambia mume wangu karibu, akachukua koti, akamwambia kaa hapa. Mzee akamwangalia akashindwa, le, kwani mama nani leo? Kwa nini mbaya? Acha kujifanya. Akachukua kitambaa maji moto, akamwipe maji warm, akamwipe vizuri, akampanguza, akamwambia chakula kitayari, akamletea. Jamaa anamtusi tu, lakini mama ndio huyo ametulia. Anamwambia no no no, wewe ni mume wangu, hebu shika ukule. Akashindwa kula, mama akaanza kumlisha. Mzee pombe iliisha. Akatulia, akamuuliza, mama nani, kwani what has happened? Nini imefanyika? Mama akamwambia ni pastor wangu aliniambia hivyo. Akamwambia huyo pastor nataka, na hakukuwa na simu nyingi by then. Akamwambia the first thing tomorrow morning naenda kwake, nataka niombee niokoke niwe kama wewe. Do you know mzee wa huyo mama aliokoka hata haikuchukua siku mbili, just one day. Kugundua kwamba kumbe labda huyu jamaa, nafikiria hivyo, ni mawazo yangu, kwamba labda shida katika hii ndoa pia ilikuwa inachangiwa pakubwa na huyu mama. Labda alikuwa kisirani. Ndiposa Biblia inaongea inasema kwamba ni heri mwanaume aishi alale juu kwa paa la nyumba kuliko kukaa na mwanamke perepere kwa nyumba. Kwa hivyo huenda huyu mama alikuwa ni hivyo. Kwa hivyo ikafanya hivyo. Kwa hivyo we need katika hali zote nikujuze kwamba we need to work on our marriages. Maybe namuona mwenzangu ndiye ako na shida, kumbe shida ni mimi. Wakati nitasikia testimony za watu wengine, nitasikia vile ambavyo wanatunza ndoa zao, itanisaidia nami niweze kutunza ndoa yangu. Kwa hivyo popote pale ulipo naye nisikiliza, nikujuze kwamba huenda ni vizuri we invest We invest in our marriages. Inaweza ikatusaidia kusonga mbele. Kuwekeza katika ndoa yako ni kufanya research kuhusu mambo ya marriages, ndio tuweze kusonga mbele. Ukikaa tu hivi unasema mume wangu amekuwa, mke wangu amekuwa. No, we need kuinvest. Kwingine ni maombi. When last did you pray for your partner? Wakati mnatofautiana, unaanza kumrushia maneno ya kumuuma. Wakati mwingi utapata labda nimetofautiana, kuna once in a while unafika mahali umetofautiana na mke wako, kuna wakati umetofautiana na mke wangu kwa sababu ya kitu fulani. Na baada ya kutofautiana, wewe hivi, wewe tunalaumiana. Lakini nikakumbuka, aliyenipa huyu mke ni Mungu. Na Mungu anaweza kanisaidia kusuluhisha jambo hili. Na kweli nikaenda kwa Mungu, of course, later si mbele zake tu, tukatulia. Nikamwambia Mungu, wakati nikamka usiku nikamwambia Mungu, Mungu hivi na hivi na hivi. Do you know what? Kitambo nimalize kuomba the following day, ilikuwa ni kama hakukuwa na tatizo lolote, iliisha. Na siri ya pekee pia nyingine ni kwenda kwa Mungu, maana Mungu ndiye mwanzilishi wa ndoa. Mungu ndiye aliyekupa mke wako, Mungu ndiye aliyekupa mume wako. Mbona unaenda kwake mgombane? Unaenda unataka kumuonyesha kwamba kata wewe una right yako, unajua kile ambacho nasema. No. Mwendee Mungu, mwambie Mungu, in fact I'm sorry kwa kile ambacho nilitenda pasipo kujua ama kwa kujua. Unagundua ukienda mbele za Mungu utafika mahali utagundua pia nawe mistakes zako. At times utapenda kunyosha kidole hivi pasipo kukumbuka kwamba vidole hizi zingine tatu zina kupoint wewe, kuashiria kwamba kama yeye ana makosa pia nawe kuna makosa umechangia. Hakuna ndoa yenye mtu mmoja tu ndiye ana makosa 100%. Hata yule akiwa na makosa, jua kwamba kuna kitu nawe umecontribute. Kwa hiyo basi ni vema tunapoenda mbele za Mungu, Mungu atatusaidia, tutapata kutambua pia makosa yetu ni yepi na tujikosoe na tusonge mbele. Kwa hiyo basi kwa leo nahisi kwamba tutagusia tu kipengee hicho, mpendwa msikilizaji, kwamba Mungu akusaidie na make sure umeweza kusubscribe hapa kwa kifupi kwenye wale ambao wanatazama kwenye YouTube, bila shaka part 3A ndio hii, bila shaka part 3B itapata maybe later in the week, ambapo basi itakuwa nagusia vyote ambavyo tumegusia mpaka simu zako, lakini hapa tu kwa part 3A tuna hii pekee yake. Kwa hivyo popote pale ulipo nikujuze hivi kwamba make sure umewakia ndoa yako. Tunapomalizia ni kwamba there is no perfect marriage. There is no ready-made marriage. Kile cha kufanya, a marriage is hard work. Fanyia kazi ndoa yako, volunteer yourself to work hard in your marriage kama gari, na utaweza kufaulu katika ndoa yako. Kwa hivyo nashukuru sana kwa wale ambao wako pamoja nami. Make sure umesubscribe kwa channel hii. Hapa chini kuna neno subscribe kwa wale ambao wanatazama kwenye video na kwenye redio, enda tafuta tu Victor Mandala.